Kufunga pingu za maisha.
Na asante sana, nashukuru sana mwanangu. Nashukuru shughuli enda vizuri, watu waliitikia, wale walioalikwa walikuja, lakini hata ambao walialikwa na hawakuja pia nawashukuru sana. Kila kitu kilienda vizuri na nashukuru pia kwa kunipongeza.
Imekuwa ngumu sana kwa vijana kuchukua maamuzi ya kufunga pingu za maisha kwa sababu wengi wanahofia kwamba labda baadaye inaweza labda kusalitiana na nini. Wewe imekuchukua ugumu gani mpaka kuchukua maamuzi haya?
Sio ugumu, kila binadamu ili uwe mtu bora zaidi lazima uwe na target. Ili malengo yako yatimie lazima uyapange. Mimi nimelelewa katika mazingira ya dini, najua kuna umri ukifika unahitaji kuwa na mwenza wako, na nimewahi kushuhudia na kusoma sehemu nyingi sana watu wengi ambao wamefanikiwa, basi ujue nyuma kuna mwanamke ambaye anasababisha mafanikio yao yawepo kwa namna moja ama nyingine. Na ninao ushahidi mwingi sana. President wetu, rais wetu Engineer Hersi Said amekuwa supported na mke wake mpaka katika hali hii ambayo yupo na anazidi kufanikiwa. Na sio yeye, matajiri wengi duniani. Kwa hiyo ukiwa na malengo ya kufika mbali, unajua kuna wakati huwezi kufanya peke yako. Haikuniwia vigumu kabisa, nimeamua kufanya hili jambo, sijalazimishwa, na namshukuru Mwenyezi Mungu. Kile ambacho tulikipanga kimekwenda sawa. Nipo katika wakati sahihi, nipo katika maamuzi sahihi, na nilishirikisha mpaka wazazi wangu, nilishirikisha ndugu jamaa na marafiki, watu wangu wa karibu, nikamshirikisha pia na mke wangu ambaye nipo naye sasa hivi. Kila kitu kimeenda sana, namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Ya, wewe ni moja ya kijana ambaye umefanya kazi nzuri sana kwenye kuipandisha Yanga African hususan kwenye kitengo cha habari. Mashabiki wa Simba Sports Club wanawachukia sana vile ambavyo mnafanya vizuri kwenye klabu yenu. Labda comment ukizisikia unakuwa unajisikiaje unaposikia hivyo kwamba wanawachukia sana?
Mwisho wa siku unakuja kuwa ni mchezo wa mpira wa miguu. Mchezo wa mpira wa miguu ni kama keki ya taifa, kila mtu anatakiwa ale venye anaweza. Sisi Young Africans tunashukuru tunaongozwa vizuri, tuna uongozi mzuri chini ya rais wetu Engineer Hersi Said, anasababisha tunazidi kutamba kila siku. Timu inapofanya vizuri ndipo hata sisi idara yetu ya habari inazidi kufanya vizuri. Kama kuna mtu atakuwa anachukia, basi awachukie wale ambao wanafanya yeye asifanye vizuri. Sisi tunafurahishwa na viongozi wetu na wanatimiza majukumu yao, na ndio maana tunazidi kufurahi. Kama kwao ni kero, basi wajaribu kufanya vizuri na wao ipo siku wanaweza wakafurahi. Sisi tunaomba waendelee kukereka hivyo hivyo, kwa sababu wakikereka sisi ndio tunasikia raha, na kazi yetu sisi kuwafurahisha wananchi, sio kuwafurahisha watu wengine. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kile ambacho kinatokea sasa hivi kinawafurahisha wananchi na wananchi wataendelea kufurahi kama uongozi huu wa Young Africans chini ya Engineer Hersi Said utaendelea kuwepo, kwa sababu tunaamini project ambayo anayo inaweza kutupa furaha kwa muda mrefu zaidi.
Hongera kwanza kwa ushindi wa jana ambao mcheza na Ihefu Sports Club.
Kawaida Young Africans, ukiwa Yanga lazima uwe bingwa. Yaani Yanga na ushindi ni vitu vile ambavyo vinashabiana. Kila muda tunashinda. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kile ambacho anatubariki tunazidi kukitukuza, na tunawaambia wananchi haishii hapa.
Labda swali la kumalizia kuhusiana na Ahmed Ally, kile ambacho amekizungumza kwamba Aziz Ki sasa hivi ni mchezaji ambaye hajasaini mkataba. Labda una neno gani la kumwambia na kwa mashabiki wa Yanga Africa?
Hilo nadhani wanaweza kulizungumza viongozi ambao wapo juu yetu kabisa, lakini kuhusu Aziz Ki mimi sina mashaka. Nina imani kubwa sana na uwepo wa Aziz Ki, na ni mwananchi mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni mchezaji wa Young Africans. Mengine watakuja kuzungumza viongozi wetu wa Young Africans ambao wananchi watafurahi. Wanapozungumza engineer watu wanafurahi, wanapozungumza Ally Kamwe watu wanafurahi. Kwa hiyo akizungumza kuhusu Aziz Ki watu watafurahi.
Shukrani sana.
Asante.